Bila shaka huenda ukawa umewahi kushuhudia maajabu mengi kwelikweli katika dunia hii, lakini miongoni mwa yale ambayo yametokea katika mpira wa miguu ni kuhusisha kipigo ambacho amekipata wananchi Yanga Sports Club katika uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, na hii ni mara baada tu ya kupoteza kwa mabao 3-1 katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara. Katika mchezo huu Yanga walikuwa wenyeji, lakini unaweza ukashuhudia namna gani ambapo Yanga walizidiwa kwenye maeneo mbalimbali licha ya kumiliki mpira. Yanga wao wamepoteza na kupoteza kwao bila shaka huenda kukawa ni furaha kwa wapinzani wao, hususan wale ambao walikuwa nao kwenye vita ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hapa naizungumzia Simba Sports Club na timu nyingine. Kwa hivi sasa dakika 90 zimetamatika, ambapo Yanga sasa wanacha kujiuliza wapi walikosea zaidi. Wakati huo leo pia tumemshuhudia Yacouba Songne, yeye alikuwa mchezaji wa kikosi cha wananchi Yanga Sports Club, naye amechangia mabao mawili. Wakati huo goli la Yanga likifungwa na Clement Mzize ambaye naye aliingia akienda kuongeza nguvu katika kikosi cha wananchi. Tuambie maoni yako baada ya Yanga kupoteza, unaiona ikirejea kwenye ramani ya kutafuta ubingwa? Wakati huo pia Simba wao walishinda mechi yao hapo jana, na hii ngoma inaendelea kuweka sasa msawazo wa namna gani timu hizi za ligi kuu soka Tanzania Bara zinaendelea kukaa vyema kwelikweli, ama zinaendelea kukaa vizuri. Lakini leo mashabiki wapo ambao wamefurahi, wapo wengine ambao wamechukizwa na matokeo haya, na wale waliofurahi bila shaka ni upande wa pili ambao wao wameonekana kufurahishwa na matokeo ya Tabora United. Miongoni mwa mambo ambayo yamewastaajabisha wengi ni Tabora United kwenda kukifanya hicho walichokifanya. Walianza Azam FC ambao wao walifunga bao 1-0 dhidi ya wananchi Yanga Sports Club, lakini wao Tabora United huenda ikawa ni miongoni mwa timu ambazo hakuzitarajiwa ama zikutarajiwa kama zingefanya mabalaa, zingefanya makubwa ambayo wameyafanya katika mchezo huu wa ligi kuu soka Tanzania Bara na kuifanya Yanga ikiondoka vichwa chini, wakiwa na tafakari na kujiuliza nini ambacho kimetokea, lakini shughuli ndio hivyo imeisha, Yanga akipoteza ushindi, akipoteza kwa mabao 3-1. Hii ni Tam Online TV, usiache kusubscribe, like na kucomment.